Dhambi. Duniani pori kubwa shetani aitawala, amekita mizizi kila pembe ya dunia, ameteka dunia nyara na kuijaza uovu, kila uchao watu watenda dhambi, bila kujali Mungu aliyewaumba. Wengine waua watu wapate mali zao, bila kujali neno lake Mungu. Watu wategemea nguvu za giza kutafuta maisha, bila kujali Mungu aliyewaumba. Wengine waua watu wapate mali zao, bila kujali neno lake Mungu. Watu wategemea nguvu za giza kutafuta maisha. Kaa chonjo wewe Mkristo.
Shetani ni simba mkali,
Dunia ni pori yake ya kuwinda.
Nataka kwenda nawe jehanamu.
Duniani pori kubwa shetani aitawala, amekita mizizi kila pembe ya dunia, ameteka dunia nyara na kuijaza uovu, kila uchao watu watenda dhambi. Duniani pori kubwa shetani aitawala, amekita mizizi kila pembe ya dunia, ameteka dunia nyara na kuijaza uovu, kila uchao watu watenda dhambi, bila kujali Mungu aliyewaumba. Wengine waua watu wapate mali zao, bila kujali neno lake Mungu. Watu wategemea nguvu za giza kutafuta maisha, bila kujali Mungu aliyewaumba. Wengine waua watu wapate mali zao, bila kujali neno lake Mungu. Watu wategemea nguvu za giza kutafuta maisha. Kaa chonjo wewe Mkristo.
Shetani ni simba mkali,
Dunia ni pori yake ya kuwinda.
Nataka kwenda nawe jehanamu.
Watazamaji na wasikilizaji wangu, na wasalimu katika jina la Yesu. Tunapoenda kuanza mafundisho yetu ya siku ya leo, na ni matumaini yangu kila mmoja ako tayari kusikia vile Roho anavyoongea na kanisa lake wiki hii. Ningetaka kwanza tusome mahali tutatoa mahubiri yetu katika kitabu cha waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura hiyo ya 3 mstari wa 6 hata wa 14, ambapo nitaanza kusoma mstari huo wa 6 hata wa 14, alafu tutaomba. Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu hawaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwepo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi tawaangiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye, apate kutahayari, lakini msimuhesabu kuwa adui, bali mwonye kama ndugu. Basi kutokana na maandiko haya, kichwa chetu cha habari ambacho kitaongoza mawazo haya ambayo tumeyapata kutoka katika waraka huu kwa Wathesalonike ni kwamba hali ya kukaa bure bila, sorry, nitarudia, hatari ya kukaa bure bila utaratibu. Hatari ya kukaa bure bila utaratibu. Tunaposoma hapa na pia Wathesalonike wa kwanza sura hiyo ya 4 na mstari wa 11, na pia Wathesalonike wa kwanza na kifungu hicho cha kwanza na mstari wa 6, ndipo tunaona hayo mafundisho ambayo Paulo anayazungumzia hivi sasa akitilia mkazo sana. Na hapa siku ya leo, kama vile tunavyojua na vile tunavyoona mambo yalivyo katika nchi yetu wakati huu wa corona, kwa sababu tumeangizwa ya kwamba watu wakae nyumbani, na pia wale ambao wako na nafasi kwa sababu ya teknolojia wanaweza kufanya kazi wakiwa huko nyumbani. Lakini hili jambo linaweza kufanya watu wasembee kwa mambo mengi, na hivyo basi ningetaka tuendapo na kusikiliza wakati wa Paulo anapoongea na Wathesalonike, na tuweze kuyaangazia ya leo vile yalivyo, kwa sababu kuna hatari yake. Tunakaa nyumbani, lakini rais ama serikali haikusema tukae bure, na watu wengine wamechukua ni kama tumeangizwa kukaa bure. Na ndiposa Paulo baadhi ya mafundisho ya Kikristo aliangazia sana hapa mambo mawili ya muhimu. Wakristo kwanza kuwa kielelezo chema kwa kila kitu, na kulingana na vile yeye alivyowafundisha na kuwaangiza watu wake wa wakati wake waweze kufuata, na akiwa katika mstari wa mbele kama kielelezo. Na ya pili ni pamoja na hayo injili yote alianza kuwaongoza Wakristo katika mafundisho ya desturi za jinsi Mkristo anastahili kuishi maisha yanayompendeza Mungu na maisha ambao yana faida katika maisha yake. Na ndiposa anafundisha juu ya hatari ya kukaa bure ama bila utaratibu. Mfano mwema na vile aliwafundisha Wathesalonike, aliwafundisha kukaa bure. Hiyo maana yake ni bila utaratibu ama mipango katika maisha. Kuna watu wengi ambao kwa wakati wa Paulo walikuwa akiamka tu Anaenda zake, anaenda kutafuta marafiki, anakaa, hana kazi. Ni sawa na wale watu, na hasa sana wanaume wa siku hizi wanao na mazoea mengi tu, asubuhi anaamka anaenda, lakini akirudi nyumbani amekaa bure the whole day. Akirudi nyumbani anataka kukula, anataka chakula, anataka kutendewa vema na familia yake, lakini hajaonyesha ya kwamba anastahili hayo. Na ndio sababu hapa Paulo tunaona anatofautisha Wakristo na watu wa ulimwengu ambao wana mafikira kama hawa nimetaja mfano wao. Na wakati tunaposema juu ya kukaa bila kufuata utaratibu fulani ama mpango fulani, inaongea juu ya idleness, yani mtu idle. Kwa Biblia ya Kiswahili inaongea juu ya utaratibu, lakini utaratibu in short, Biblia ya Kiingereza inaeleza wazi idleness, na ndio tutaongea juu yake. Basi tukiangalia katika kitabu hichi cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11, ndipo tunaona mjitahidi kutulia. Hilo ni jambo moja ya Mkristo, hata wakati ukiwa wa aina gani. Mkristo anastahili kuwa mtu mtulivu, na ndio anawaambia waangazie pamoja na kutokukaa bure, wazingatie tabia, desturi ya Mkristo. Na ameanzia hapo kuwa na quiet life, quiet life kwa Mkristo. Na hilo ni jambo la kila Mkristo kutafuta. Uwe ni wakati usiofaa kama huu ama ni wakati unaofaa. Wakati usiofaa ni wakati kuko na shida na majanga na kila kitu kinasumbua moyo wako, lakini Mkristo hata wakati ule Biblia inatufundisha ya kwamba, na ndio Paulo aliwafundisha kuwa na that quiet life, wajitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu. Kwa njia ingine Paulo hapa anawaambia mind your own business. Ukisoma katika kifungu hicho cha 4, waraka huo wa kwanza, anasema mind your own business. Kwa hivyo Mkristo hawe mtulivu na aweze kushughulika na mambo yale amepanga, mambo na mipango yake mwenyewe, na kufanya kazi kwa mikono yao wenyewe. Yani you work with your hands. Hiyo ndio desturi ya Mkristo, kuwa mtulivu. You mind your own business, then you work with your hands. Kama tulivyowaangiza, anasema hivyo Paulo katika mstari, katika kifungo hicho. Na wakati tunapoangazia na kujiuliza haya maisha ya kuwa katika hali hiyo ya utulivu, hiyo kila mtu kujali shughuli zake mwenyewe, na pia kwa sababu ameokoka, faida yake ni nini? So tunapoangalia hapo kifungu hicho cha mstari wa 12, ni kama faida ya maisha haya Paulo anasema ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, kwenda kwa adabu mbele yao walio nje. Hao walio nje ni wale ambao kwa wakati wa Paulo hawakuwa wamekubali Yesu Kristo, hawakuwa wameokoka wakawa watu wa Mungu. Anaongea juu ya ulimwengu na anamaanisha ya kwamba tukikaa maisha ya Kikristo ni lazima tuenende kwa adabu. We must be disciplined. Mkristo ni mtu ambaye ni disciplined, kama kwa njia ingine ama kwa kimombo, ili hawa wasiwe wakituangalia wanatuona kama wao, lakini tuonekane tuko tofauti katika hali ya maisha. Na hiyo discipline yetu ndio tukisoma katika Biblia hiyo ya Kiingereza, I wanted to compare these versions, inasema so that your daily life may win the respect of outsiders. When we are disciplined as Christians, wakati tuna adabu kama Wakristo, tunapokea hiyo heshima Ya wale walioko nje, wale ambao wako nje ya Ukristo, na maana yake ni the outsiders. Na hapa wale wengine tunaongea wenye adabu ni believers, so that you may not be dependent on anyone. Na hilo ni jambo la maana ambao Paulo anazungumzia. Anasema ya kwamba tukiwa katika hiyo hali na tukiangalia ya kwamba tuna adabu mbele ya watu wote, mbele ya Wakristo wenzetu, mbele ya ulimwengu, na tutajiepusha pia kwa kufanya kazi na mikono yetu, tutajiepusha kuwa mtu wa kutegemea ndugu zake. Kuna watu wanategemea ndugu zao, na kuna ule msemo wa Kiswahili usemao mtegemea cha ndugu ufa maskini. Hata kama si Mkristo, utaona kuna disadvantage ya mtu yeyote kuwa kutegemea wengine. Wakati ninapoangalia katika kitabu hiki cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 hata wa 14, naona ya kwamba baadhi ya maagizo hayo yote Paulo alisisitiza ya kwamba, na especially mstari wa 6, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Kujitenga na ndugu wa aina hiyo, kujitenga na ndugu ambaye huenda bila utaratibu. Yaani aliwaangiza, aliwaomba ili wajitenge na ndugu wanaokaa bure, idle people, wala si kwa kufuata mapokeo mlivyoyapokea kwetu. Jambo la pili ni hata huyu mtu, kwa sababu wao hakuwafundisha kukaa bure, aliwafundisha kushughulika na mambo yao na kufanya kazi na mikono yao. Lakini hao wanakaa bure ni kama wanakaidi, wanakataa mafundisho ya mitume, na especially Paulo alivyowafundisha ya kwamba wasikae bure. Katika mstari huo wa 7 tunaona ya kwamba Paulo anasema, mwajua jinsi iwapasavyo kufuata, kwa sababu hatukwenda bila utaratibu kwenu. Mstari huu wa 7 Paulo anaongea juu ya kuwa kielelezo. Anawaambia, mbona nyinyi tulipowahubiria, mlipobadilika mkawa wa Kristo, mbona hamujaona tukienda kinyume na hayo mafundisho yetu? Kwa hivyo hata hapa tuna changamoto kama makasisi, kama viongozi wa kanisa, tukae kama Paulo na tukae kama Wakristo wa kanisa ya Thesalonike, kwa sababu hata hapo tuliona Paulo akiwasifu, akiwaambia hata nyinyi mlipofuata na mkatufuata sisi, kama vile naye Paulo anasema mahali pengine katika Wakorintho, munifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kwa hivyo Kristo ndiye kielelezo chema kwa Paulo. Na Paulo anasema kwa kufuata Kristo, watu wa Thesalonika pia na wao na wa Wakorintho na wengine walimfuata. Na hivyo basi, na wakati wetu inatupasa kuwa kielelezo na kufanya yale matendo yanayoweza kuigwa na kufuatwa na Wakristo wenzetu. Na jambo la kwanza la kuiga ni kufanya kazi na mikono yetu. Is to also ni kufanya shughuli zetu wenyewe, na pia kwa kila hatua tunapoenenda, kila mwenendo wetu, kila fundisho letu, tunajiuliza, je, kwa hao wako nje wananifananisha na ujumbe wangu, wanaona namna gani? Na katika Wathesalonike wa kwanza, tukirudi pale mstari wa 6 na wa 7, Paulo anasema, nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana. Hicho ndicho kiini cha pia mafundisho ya watu kufuata mwalimu wao. Na kama vile nimetangulia kusema, Paulo alikuwa anasema kwa kanisa, mimi nafuata Kristo ili na nyinyi munifuate. Na mstari wa 7, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio. Kwa hivyo hapa anaendelea na kuwasifu watu hawa wa Thesalonike, na anasema akipeana mifano Ya sehemu ambazo na wao walifuatwa kama kanisa lilifuatwa na watu wa Makedonia na watu wa Akaya. Hawa wa Akaya na wa Makedonia wao waliona kielelezo cha kanisa njema kutoka kwa kanisa ya Wathesalonike. Kwa hivyo katika mstari huo wa 8 ndipo tunaona Paulo akatai makaribisho ama hospitality, kwa sababu anaongea juu ya mtu kama afanyi kazi asikule, na ni kama na alisema ya kwamba yeye mwenyewe alifanya kazi asiwe mzigo kwa mtu yeyote. Sio kumaanisha ya kwamba Paulo alikuwa anakataa hospitality, kupokea kutoka kwa wengine wanaotoa kwa hiari. Anasema hata hiyo ikiwepo, anasema hapana, ni lazima uwe pia unafanya kazi. Na hata kama ni hospitality, wewe pia unapeana, kwa sababu hata yeye alishughulika usiku na mchana. Baada ya kuhubiri na kufundisha mambo ya Injili, alikuwa na wakati wake wa kutengeneza hema, ili akiweza kuuza hema moja mbili, pia anaweza kuwasaidia waliokuwa wanahitaji. Na anatoa mfano mwema wa Wakristo ili kanisa lisiwe na umaskini mwingi, na wawe na hiyo hamu ya kutoka kuendelea kufanya inavyostahili ili Injili iendelee. Ninapofikiria, niliangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura hiyo ya 3 kuanzia mstari wa 42. Paulo aliwafundisha wakati huu kwa sababu aliona wengine waliokuwa wanafuata njia ambayo ingefanya Wakristo kuwa na umaskini na kuwa na kaujinga fulani, na ndio sababu anawafundisha mambo ya kukaa bure ili wasiwe wazembe na wasiwe watu wa kutegemea wengine. Na ili nililofikiria na nilipoangazia, na ni maoni yangu ya kwamba ile kacha alikuwa anataka kumaliza ili Wakristo wale wa wakati wake waweze kuiga na inaoweza kupeleka kanisa mbele ni ile nimetaja katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 42, ya kwamba unajua tabia ya hawa baada ya Yesu kupaa mbinguni, waliendelea kuuza kila kitu, wanaleta kwa pamoja, wanakula pamoja. Yani they had everything in common. Kwa hivyo hapo katikati kanisa likiwa namna hiyo, tuseme ni Sunday, watu wanakuja hapa, wanakula chakula hapa, hata kama wewe unatoa ama wewe hautoi na hujui imetoka wapi, kuna watu wataibuka katikati ya kanisa hilo kuwa kazi yao ni kuja kutegemea ndugu zao. Kuna dini moja ninajua watu wengine wanaifuata kwa sababu baada ya ibada kuna mchele, wanaketi wanakula. Kwa hivyo hao watu, mtu hata akikaa bure anajua nikienda ibada, na ibada ni kama kila siku saa 7 kuna kamchele nitakula. Hayo ndio mafundisho Paulo aliona na tabia na mwenendo usiofaa. Na ya pili, walizingatia sana badala ya kufanya kazi. Wengine wakasema ho, kila siku kwa sababu tunafuata Kristo ni kwenda hekaluni. Wanaenda hekaluni, wanajua wengine kama Anania wameuza shamba, wameleta hera nyingi, tunaenda kula hizo hera, hakuna kufanya kazi. Na Paulo alikuwa na sababu, hiyo ndiyo maana yake, alikuwa na sababu ya kufundisha Wakristo kwa sababu aliona mbele, akaona huu mtindo hauwezi kuenda mbali, utaenda hapa karibu watauza kila kitu, kwa sababu anasema walipenda sana kukusanyika pamoja, fellowship and prayer, fellowship and prayer, teachings. They had everything in common. Hapo hakuna kitu yako. Mali ile ambao ni ya Wakristo wote ni yetu sisi zote. Kwa hivyo wengine ukiangalia mstari wa 45 utaona walianza kuuza mali yao na vifaa vyao. Ni sawa hata wengine labda walikuwa wanauza vifaa vya nyumbani.
Na hiyo wanaleta na wanapeana kwa yeyote ambayo anahitaji. Hawa watu ambao ni wakuhitaji ndio sana Paulo aliwalenga sana, kwa sababu watakuwa huko wanahitaji ni nguo, wanaona ndugu yao anawapa nguo, anaenda anauza shamba yake, anaenda anauza gari yake, ama ameuza kitu yake kwa sababu ya umoja na upendo huo wa ndugu. Ai, Paulo akaona hapa hii kanisa ikiendelea namna hii ni lazima itakuwa ya umaskini mwingi. Na ndiposa walifanya hivi. Kwa nini? Unajua, Paulo anawaambia tuwe mfano na ili tuweze kujiepusha, ijapokuwa Yesu alisema naja upesi. Hata Biblia katika kitabu cha Ufunuo inasema yuhaja upesi. Sasa upesi maana yake soon. Kwa hivyo walikuwa wakifikiria Yesu atakuja wakati wao, wakati wakiwa hai. Na hivyo basi hata kama mtu ni kuuza shamba lake, kama ni kuuza biashara yake, wause biashara, wause mashamba, walete wakule pamoja, asiyofanya kazi na anafanya kazi, wote wadahiko. Paulo akaona si hivyo. Na ndiposa katika kitabu cha Petro aliweza kuwaeleza Wakristo wakati akawaambia hakuna mtu ambaye anajua ule soon au soon is soon, kwa sababu kwa Mungu huenda miaka ama miaka 1000. Miaka 1000 ni siku moja. Kwa hivyo labda tukisema hivyo kulingana na hayo mawazo na mafundisho ya Paulo ni sawa, ni kama sawa na kusema ya kwamba tangu karne ya kwanza wakati Yesu alikufa na akafufuka, sasa tumemaliza tu siku mbili. Siku mbili. Kwa kama 1000 years ndio 1 year, ndio 1 day ya Mungu. Kwa hivyo akaona huu ujinga wa watu kusema hivi na kukaa katika hayo maisha, ndio akaanza hiyo theolojia ya kuwafungua macho. Wajua hata siku moja hii yaisha, na tuko katika 16th century. Ni kama ni siku moja na nusu. Kwa hivyo Paulo aliwasaidia kanisa waweze kuona mbali, na hasa sana wajiepushe na hiyo tabia ya kukaa bila utaratibu. Any idle person anakaa idle kwa sababu hana mpango. Ni lazima uwe na mpango, kesho nitafanya nini? Na unapanga masaa yako vilivyo kama Mkristo. Na nikimaliza hapa, my leisure time itakuwa ya namna gani? Your leisure time is also important. Lakini hata hiyo leisure time ikiwepo, ndiyo ile quiet time yako ya kureflect na Mungu na kuinteract na kusocialize with your people, with your neighbors, with your family, with your friends. Na hiyo pia ni ya muhimu. Na ndio Paulo anawaambia ili waweze kujiepusha na kutegemea ndugu kwa kila wakati. Tunapoangalia katika mstari wa 10, Paul is talking about anaposema jambo hili la kutegemea cha ndugu, ni sawa na kusema Mkristo astahili, na ni kama it is sinful, it is sinful kukaa idle. It is sinful. If a man will not work, he shall not eat. He shall not eat. That is what Paul is saying. Kwa hivyo kama wewe hujaambiwa mkataze chakula, lakini anaambiwa kama mtu hakufanya kazi asikule. Yaani wewe hujafanya kazi, your conscience must tell you ustahili kula. Na katika huo mstari Paulo anaonyesha ya kwamba he is very categorical. Yaani ni uamuzi. Hii ni kama iwe sheria ya kwamba you must have that conscience. Kama hufanyi kazi, you don't earn anything for the family or something that can warrant you. Kuonyesha ya kwamba unahitaji kupewa chakula na unahitaji kukula. Basi kama hufanyi kazi Usikule. Na katika mstari wa 11, shida yao ilikuwa kushughulikia mambo ya wengine. Hiyo ni shida ya hawa aliona. Pamoja na hayo tulitaja ya wakati wa Matendo ya Mitume, wakati wa Wathesalonike nao walikuwa, aliangalia watu wanaokaa bure, shida yao kushughulika na mambo ya wengine, yaani mshene. Wewe utakuwa mtu wa mshene kwa sababu you are idle. You want to create a story. You want to share a story. What kind of a story ambao utashare na utashare na nani? Wapi? Utatafuta rafiki ili muongee juu ya ndugu yako, mumharibie sifa. Wakati aliona pia wengine wakiendelea hivyo wataanza tabia ya wizi, kwa sababu ukikosa kufanya kazi, ukose chakula, kama we ni kijana utaanza kupiga watu ngeta kwa town, utaanza kuvunja nyumba za wenyewe huko mtaani ama huko reserve. Na pia ukiwa idle unaonea watu wengine wivu. Hizo ndio sababu idleness is sinful, kwa sababu hayo ndio matunda yake inaonekana. Unakuwa mwenye wivu kwa sababu you are idle. Ukiwa idle ama hauna utaratibu wala mpango, utaangukia kama vile Daudi alivyofanya wakati wake. Alikuwa mfalme. Anyone can anaweza kuangukia kama Daudi. Daudi alikaa bure siku moja na akaona askari wameenda vita na yeye akaachwa nyumbani. Na kwa sababu ni wakati wa vita, watu wanahangaika, watu wanahofu, wapendwa wao wameenda vitani, labda watakufa. Na hiyo hali, naye akiwa peke yake ajui kama vita watashinda ama vita watashindwa. Basi Daudi akakaa huko, akaanza kutembea katika hiyo hali mpaka akaona mwanamke akiogea mahali, akaanza kufanya jicho. Basi hapo akaanguka. Alipoanguka, hiyo dhambi ya kuwa idle, na kwa sababu amefanya kitendo bila kufikiria, akajikuta ya kwamba hako taabani. Kujiepusha ilikuwa mwishowe ni kuua bwana wa huyu mama, na akamuua. Kwa hivyo akawa muuaji, naye Mungu akamkataa kwa sababu ameua mtu asiye na hatia. Kwa hivyo hiyo yote inaletwa na nini? Hiyo kosa na hiyo dhambi yake na dhambi zikafuatana na climax ikafikia ya kuondoa uhai wa mtu. Tukikaa bure kuna hatari yake, na hiyo ni hatari moja ambayo inaingia katika mawazo ya watu, kwa sababu an idle mind is the workshop of the devil. Katika mstari wa 14, mtu asiyeshika neno letu la waraka huu, Paulo anasema akimaanisha mafundisho ama our teachings, na aweze kuishi katika hayo mafundisho. Paulo anasema jihadharini naye na msimzungumzie, sorry, msimzungumze wala kuzungumza naye, ili apate kujihoji na kujirudi baada ya kupata aibu. Hii ni sawa na ndio kanisa wanatumia ile tunaita kutolewa kwa ushirika. Muhamba mundu sumumye muhambani na muache kuongea naye na mukaa naye. Lakini mstari wa 15, hata hivyo, kwa sababu ako kanisani, tunaambiwa msimuhesabu kuwa adui, lakini mtafute jinsi ya kumrudi na kumwelekeza katika uzima. Kwa hivyo ujumbe huu siku ya leo una maana gani kwetu na una challenge ama changamoto gani kwetu? Kwanza, wakati huu watoto wetu hawaendi shuleni. Sasa sisi tukiwa wazazi katika haya mafundisho, ni shughuli gani ambazo tunaweza kuwahusisha watoto wetu? Kwa sababu hiyo ni ya maana. Na hayo mambo ambayo anafundisha pia anataka Si vijana, sio wasichana, sio wazee wala wamama, sisi zote tukiwa Wakristo tufuate hayo mafundisho ili tuweze kuonekana na utofauti. Je, kama Wakristo wanastahili kufanya nini wakati huu? Hii ni changamoto kwa wazazi walio Wakristo. Huko manyumbani kwetu watoto wanakaa bure. Kukaa bure tunasema iko na hatari yake. Juzi kila mtu anasikitika kwa sababu watoto walio chini ya umri wa 18 years, chini ya 18 years, kuanzia 13 to 17 years, hawa wanaitwa watoto. Na katika sheria zetu katika nchi yetu wanahesabiwa ni watoto. Msichana wa 17, 16, 15, 13 na kwenda chini. Lakini ajabu ni kwamba ile hesabu tunaopata ya kwamba wamepata mimba ni kwa nini? Ni tuangalie jambo hili la kukaa bure. Mmoja nilimpata katika runinga akisema ya kwamba yeye ana mimba ndio, lakini wakati walipoelekezwa nyumbani alikaa huko na akasikia kila rafiki yake, kwa sababu waliachiliwa, wakaanza kutembeleana, wakaanza mazungumzo ya idolars. Hati kila msichana ndiye rafiki yake ako na boyfriend. Sasa akajikuta ni yeye tu hana boyfriend. Tazama, ati mawazo yake yakabadilika. Na siku hiyo bila kufikiria, akakutana na kijana wa bodaboda, akamzungumzia, akaona hii ndio opportunity hata mimi nisiwe different. Yani huo kuwa different ya kwamba hana boyfriend, anaona ya kwamba ni kama ni shida. Kumbe ndio ilikuwa ya kumsaidia na ambayo inaweza kusaidia maisha yake. Akafuata wale wengine idolars na katika mafundisho yake akaacha mafundisho ya kweli. Angefuata yale mafundisho ya kanisani kwao angepona. Basi kadungwa mimba. Akasema, akawauliza, na mnafanya nanga namna gani? Akaambiwa, hai, tunatumia kondom. Haya, kondomu hiyo, anasema kondomu siku hiyo ilipasuka. Sasa hii maneno yote na hayo masomo, mama hajafundisha kondomu, baba hajafundisha kondomu, marafiki wanaharibu. Hata Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo hawa watoto ni heri tuwatunze na tuwaelekeze, na wajua hata kondomu zinapasuka. Ukipasuka na wewe tu na basi mambo inakuwa inaharibika. Kwa hivyo tunamaanisha nini wana sisi wazee? Wazee hawapendi Injili, vijana wataiga akina nani? Hata tukisema hivyo kuna shida ingine katika familia. Wazee wengi hawaongei mambo ya Biblia kwao, hawaongei mambo ya tabia kwao, na hata siku ya ibada, hata siku hizi ambao tuna ile family church katika familia, yeye akiamuka anaenda ama anajitenga, anakaa ni kama unatoa mfano gani wa kuigwa? Paulo anasema katika hayo mafundisho ni lazima kiongozi uwe wa familia uweze kuwa katika mstari wa mbele ili uweze kuigwa. Wengine wanaenda kukula milaa, wengine wanalewa pombe na wengine wanalewa bangi. Sasa hicho kielelezo kwa idolars watoto wanaona. Si wakati huu wa corona, wanaume wengine hata wamama wale wanalewa, watawafanya watoto wao kulewa kwa sababu sasa, kwa sababu mbaa zimefungwa, wamerudisha pombe kwa sitting room. Basi wewe hao watoto wako watakufuata kwa sababu ni lazima wakuige wewe mama, ni lazima wakuige wewe baba. Na kwa hivyo ole wetu watu wa kizazi hiki, kwa sababu hayo mambo yote watoto wakituiga yanamaanisha wataenda kuwa watu idle ambao hawana utaratibu, watu wasio na mipango, wataona watakaa kama walevi, na hivyo basi hata taifa litapoteza, kanisa litapoteza.
Wamama twaomba ili kama vile Paulo anavyofundisha uongoze wasichana kwa kuhesabu, kuwafundisha kuepuka kukaa bure. Na wewe pia uwe mtu wa kuigwa katika mambo, usiwe mama wa kukaa idle, mtu wa mshene na mambo ambayo yastahili, ili kuonyesha life ni rahisi. Ni lazima uwe kielelezo ili waweze kukufuata na waweze kumcha Mungu, kwa sababu mama ni wa muhimu. Mama ni sawa na mtume katika familia, kwa sababu familia ni kanisa linalohitaji mchungaji. Na kuna mchungaji baba, kuna mchungaji mama, na hawa wote na wanahitaji kuongoza wakiwa kama Paulo, kiwa kielelezo chema na wakifundisha njia za kumfuata Yesu na kukataa, kwa sababu kukaa bure ni dhambi. Bwana atusaidie na atuonekanie kwa kila hali, kwa sababu inji yetu, ole wetu wakati huu wa janga hili, mambo yamebadilika. Kwa hivyo twaomba hili Mungu atusaidie. Kwa wakati huu tutakomea hapo, na Bwana halibariki neno lake. Amin. Basi na tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru, tunakuinua. Ulikuwepo tangu mwanzo, ulikuwepo wakati wa Kristo, ulikuwepo wakati wa mafundisho ya Paulo ambao ulimuita akiwa mharibu na akawa mtu wa kutegemewa wakati ule hata na wakati wa leo. Twaomba Baba Mtakatifu uiponye nchi yetu, watu wawe wenye mipango ili taifa na kizazi hiki kisije kikaangamia. Twaomba Bwana utuwie radhi na utusamee mahali tumekosa, na lakini ututie nguvu kwa wakati huu, kwa sababu pia kuna nafasi. Twaomba tukililia nchi yetu, watoto wakiharibika, ni nani atakuwepo wakati watakapokuwa watu wazima? Kuanzia miaka 18 kuendelea mbele, ni nani atasimama katika mwanya katika kila hali? He Bwana, twaomba hili uweze kutuonekania kwa kila rehema. Bwana, twaombea taifa letu hili ili usungumze na wazazi, usungumze na wasichana, usungumze na vijana, wafunguke macho waweze kuona. Wakati huu tunajua teknoloji imeenda juu sana, wamejua mambo zaidi ya wakati wao, na ndio hii sababu inaonekana mambo yanafanyika recklessly. Kwa hivyo Bwana, tunakuomba ili utusaidie. Twaomba hayo na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Basi tumefika mwisho na tunaomba juu ya jambo hilo, na yangu kwa sababu tumeyasema katika maandiko, ni kila mtu Mkenya, kila mzazi, kila sister, kila brother, tusaidie our young people. Otherwise wakipotea, basi taifa limepotea. Wakiangamia, taifa limeangamia. Na Bwana atatusaidia endapo tutamgeukia na kutubu, kwa sababu makosa ni yetu. Amina. Basi neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi sasa na hata milele. Amen.
Dunia ni pori kubwa, shetani aitawala. Amekita mizizi kila pembe ya dunia. Ameteka dunia nyara na kuijaza uovu. Kila uchao watu watenda dhambi. Dunia ni pori kubwa, shetani aitawala. Amekita mizizi kila pembe ya dunia. Ameteka dunia nyara na kuijaza uovu. Kila uchao watu watenda dhambi. Bila kujali Mungu Nguvu za giza kutafuta maisha bila kujali Mungu aliyewaumba. Wengine waua watu wapate mali zao bila kujali neno lake Mungu. Watu wategemea nguvu za giza kutafuta maisha. Kaa chonjo wewe Mkristo.
Shetani ni simba mkali,
Dunia ni pori yake ya kuwinda.
Ataka kwenda nawe jehanamu.